E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Maimartha na Ricardo Momo pamoja na mke wake Miss Nino. Maimartha, niliweza kukuletea habari kabla ya Miss Nino kujifungua kuwa Maimartha amedai Miss Nino na Ricardo Momo wana ugomvi, ambapo Miss Nino alifuma meseji za Ricardo Momo kwenye akichati na Malaika ex wake Ricardo Momo. Miss Nino akawa amechukia kweli kweli kuona mume wake bado yuko kwenye mahusiano na ex wake au aliyekuwa mke wake Malaika Cutie. Unaona bwana. So Miss Nino akawa amemind kweli kweli, akawa amepasua vitu mle ndani, akachana chana sijui masofa, akaondoka na AC tu. Hiyo habari nilikuletea. Lakini baada ya kuwa Maimartha ametoa hiyo habari, kesho yake tu Miss Nino akajifungua. Sasa nikawa najiuliza na nikuletea hiyo pia habari kuwa Maimartha alichokisema ni kweli au sio kweli, kwa sababu anadai kuwa Miss Nino kafanya fujo. Sasa alifanya fujo huku akiwa kwenye uchungu ama kwa sababu Maimartha aliripoti taarifa kama leo, kesho yake Miss Nino akajifungua. So nikawa na mashaka kwamba inawezekana Maimartha alitupiga kutuambia kuwa Miss Nino na Ricardo Momo wana ugomvi. Tukamwona Diamond Platnumz ameenda pale hospitali, lakini sasa hatukumuona Ricardo Momo ameenda pale hospitali, wala Ricardo Momo kuonekana popote akiwa na huyo mke wake ambaye kajifungua. Sasa hapo ndipo ambapo Maimartha sasa amekuja upya na kutuambia, jamani, hawa watu wana ugomvi. Miss Nino ameenda kujifungua, hayuko sawa na mme wake Ricardo Momo, ambako naambiwa Miss Nino amejifungua, Ricardo Momo yuko zake Dodoma anakimbia marathon. Sasa Diamond Platnumz unaambiwa yeye ndo alienda pale, lakini Ricardo Momo hakuwepo. Unaona bwana. Sasa Ricardo Momo ameamua kutuma ujumbe, bango kubwa kweli kweli ambalo Maimartha anadai kuwa linasomeka kwamba, ile bango hilo linasomeka kwamba asante sana mke wangu mzuri kwa kuniletea zawadi nzuri ya binti mzuri. Asante sana mke wangu mzuri kwa kuniletea zawadi nzuri ya binti mtoto mzuri. Haya, akaendelea kwa kusema, tambua hakuna mwanamke yoyote anayekuzidi thamani katika moyo wangu isipokuwa wewe pekee. Manake sijui malaika, sijui nani. Ricardo Momo anasema hakuna mwanamke yoyote anayemzidi thamani Nino isipokuwa yeye mwenyewe. Ricardo Momo anaendelea kusema mimi nakupenda sana. Alafu hapa chini anasema nisamehe kwa kila kitu. Nisamehe kwa kila kitu. So manake kiona hilo neno kuwa nisamehe kwa kila kitu means kwamba hali si shwari. Maimartha yuko sahihi, hawa watu wana ugomvi. Ndio maana jamaa anasema nisamehe, nisamehe kwa kila kitu. Alafu hapa mwishoni ndo amefunga kazi, anasema na naomba ruksa yako nije nimuone mbele yako binti yetu mzuri. Naomba ruksa yako nije nimuone mbele yako binti yetu mzuri. Kuna nini tena? Hawa watu wana ugomvi. Mmemwamini sasa Maimartha, ambako Maimartha ameandika kuwa unaambiwa mrembo wetu Miss Nino baada ya kuvunja kila kitu nyumbani kwa Ricardo Momo, sasa amzuia Ricardo Momo kukanyaga hospitalini, au ndio malipo ya Zuchu ameanza kulipwa hapa hapa duniani. Da, haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba mtoto atakao sijui ana maana gani huyo. Okay, by the way ameandika kuwa moto atakaochomwa Maimartha hakai mtu. Huyu anasema yani utakuwa ni mkubwa balaa. Huyu anasema moto wa gesi kabisa. Kwa sababu kwamba kwa kweli nimecheka mpaka chai inataka kumwagika. Huyu anasema kwamba jamani, Ricardo Momo sikaposti jamani, yuko hospitalini jamani, mbele ya mtoto wake wa kiume. Anasema yupo Mondi au hujaona jamani hospitalini? Huyu hapa anasema jamani Ricardo Momo sikaposti jamani, yuko hospitalini jamani. Kambeba mtoto, okay, kambeba mtoto wake wa kiume yupo na Mondi.
Au hujaona Maimartha jamani hospitalini jamani. Yeye anasema mtoto wa kiume tena wakati unaambiwa ni mtoto wa kike. Yeye anasema wa kiume wa kwanza alikuwa amembeba anaingia naye hospitali. So inawezekana tayari ndio hivyo ruksa alipewa. Yeye anasema Maimartha muda wa kuwanga, muda wa kuwanga huu. Huyu anasema nimegundua Tanzania wengi hatulali kabisa. Hii habari Maimartha aliposti usiku. Huyu anasema yani kila mtu ana bipolar. Huyu anasema wambea kwa sababu kwamba bado upo. Anasema ni saa 8 na dakika 12. Huyu anasema mimi nasikiliza hapa ni saa 9 na dakika 43. Huyu anasema kwamba du, yani ukijaribu kuweka simu chini unapitwa. Huyu anasema kuwa we Maimartha wewe ungempa mumeo kwanza usiku huu jamani, mbona Momo alienda jamani. Huyu akaja akasema anaitwa Alia Ali. Huyu akaja akasema Maimartha kuna umbea mwingine nataka kulala saa 10 saa hizi na robo. Huyu akaja akasema da, ngoja nikasonge ugali mwingine. Huyu akaja akasema Damai ndo kwanza nimepanda kitandani jamani please. Huyu akaja akasema ila Maimartha kwa sababu kwamba ila Mai akaweka emoji ya kucheka sana. Huyu akaja akasema eti kasheshe da, ila Maimartha wacha nilale. Anasema kwamba nilale nimesomea nini mie? Yeye anasema kwamba wamuheshimu sana mtu, kwamba tumuheshimu sana mtu anayetupa umbea, maana anaupata kwa tabu sana. Yeye anasema Maimartha wewe ni noma, kwa sababu kwamba Alia ana drama already. Yeye akaja akasema ila Damai kwa sababu kwamba isije kuwa mtoto ni wa Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba umewaza vizuri, kwa sababu kwamba hapo Ricardo Momo hajaingia, baba wa mtoto ndo kaingia. Yeye anasema mtoto wa Zuchu lakini kazaa Nino. Anasema wabongo bwana akili yenu du. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje mwana CIA. Yeye anasema cheko la Damai mi hoi.